Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent kutoka TV zako pendwa SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Bwana, leo nimekuleta sehemu moja inaitwa Des Moines. Kuna mji mmoja mdogo hapo unaitwa Altoona, Iowa. Tumekuja hapa katika tamasha la Waafrika ambao wanaitwa Dafesta. Dafesta bwana, wanadili katika sekta ya talent, burudani na michezo. So leo wameandaa tuzo au heshima kwa ajili ya wale wasanii ambao wanafanya vizuri katika talent zao mbalimbali hapa Marekani. Kuna mafashonisti, kuna waimbaji, so kuna waigizaji. Leo tumekutanika hapa kuwagawia tuzo au heshima za mwaka huu 2023. Kumbuka ni Dafesta ametuleta. Mimi ni Junior Talent kutoka TV zako pendwa SNS na Vipaji TV. Baki na mimi nikupe taarifa na kukujuza vile vyote ambavyo vinapatikana katika tamasha hili la Dafesta Iowa. Shuhudia vitimbwi na vituko vyote leo utaviona hapa. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, hii ni Iowa, sehemu inaitwa Altoona. Tamasha linaitwa Dafesta, ni tamasha la vijana wamejikusanya hapa Marekani, wameunganisha talenti zao na wameandaa tamasha ambalo linahusiana na ugawaji wa tuzo au tuzo za heshima kwa wasanii wale artist wote ambao wanafanya vizuri katika game ya tasnia ya sanaa hapa nchini Marekani. Wakati naingia ukumbini, mkutana na mwana huyu hapa, ameupiga mwingi sana jukwani. Show ilikuwa kali kinoma noma, watu wameinuka. Nikasema huyu jamaa ina maana ni mkubwa sana, watu wanamkubali sana hapa Iowa, au imekuwaje? So kabla tujaanza kwanza, atupe kidogo utamu ambao amewapa watu humo ndani, atuonyeshe kidogo, afu kisha tunaendelea kumfahamu kwamba yeye ni nani na anafanya nini. Tupe burudani kidogo kwanza.
Je, uko kitaa na kipaji? Uwe mcheza sarakasi, mwanamuziki, mbunifu wa mitindo, mchoraji, jiunge nasi katika safari ya ndoto zako. Vipaji TV, jukwaa ni lako. Sasa karibu uonyeshe uwezo.
Watu waone kwamba wewe ni mwimbaji. Nataka utoe ile sauti ambayo watu wakikuona waendelee kukaa kwenye kipindi, au wakikuona unavyoimba mtu azime TV yake alale. Sasa wewe ndio utakayewafanya watu waendelee kuangalia au walale.
Kula chuma hicho.
Tulianza kwa maemoji makopa kopa ukanivutia.
Tunakutoa kitaa na kukupa jukwaa. Onyesha maajabu.
Tulianza kwa maemoji makopa kopa ukanivutia. Machweka kona ndomo kasema na kupenda.
Basi inatosha. Kivumbi leo. Hapo wanakuja watu vichwa basi tu hawajatoka. Hichi kichwa sio cha mchezo.
Oyo, ndugu mtazamaji, kama ulivyokula chuma mwenyewe umeshuhudia, talent ipo, bwana anajiweza na umo ndani, sikudanganyi. Mimi kilichonivutia ni muoji, kwa sababu performance yake ilikuwa ina shangwe, watu wamevibe, wanajua nyimbo zake. So nikashangaa huyu jamaa ni nani, mbona mimi simfahamu? Hebu ngoja nikapiga naye story nimfahamu anaitwa nani, na napenda tufahamu. Laza kwa majina, kwa wasio kufahamu, najua wengi hapa wanakufahamu. Kwa wasio kufahamu, ndio mtu wa kwanza anatazama interview hii.
Ndio.
Unajulikana kwa jina gani?
DJ Armo.
DJ Almo.
Yes.
Wewe ni DJ mwimbaji?
Mwimbaji, sio DJ, ni DJ.
DJ Almo.
Yes.
Wewe ni shabiki wa Harmonize?
Hapana, hapo au.
Why Harmo?
Ni jina tu watu walinipatia kitu kama hicho. So, yeah.
Oh, wow. So,
Hilo jina nilipata kipindi niko dancer, so like this.
oh, ulikuwa dancer before. Okay.
Watu wakaanza kufanisha na Harmonize, so kitu kama hicho.
Oh, wow. So una muda gani kuanzia umeanza sanaa yako ya music?
Miaka mitatu.
Miaka mitatu. Oh, umeupiga mwingi.
Ndio.
Na mashabiki wameona wamepokeaje? Yaani miaka mitatu kwamba inahitaji juhudi zaidi au at least umefika sehemu fulani?
Oh, kwanza nitasema cha kwanza, mashabiki wanipokea vizuri kwa sababu nilipoanza muziki ilikuwa 2020, Dafesta ndio ilivyoanza.
Ndio. Muda wa corona tena.
Ndio wa corona.
Na ukatoboa.
Na huo mwaka.
Hii ni talent kweli,
So Dafesta ilivyoanza nikashangaa wameniweka kwenye award.
Wow.
So nilikuwa so surprised you kwa sababu unajua kuna wasanii wengi walianza mbele yangu lakini sikuwaona kule kwenye zile nominated zao, lakini mimi nikawekwa.
Ndio. Yeah. Ndio.
So ni kitu gani kinipatia moyo na kaniambia zidi kupambana, kitu kama hicho.
Okay, kabla tujaendelea, amesema kuna wasanii walioko mbele yake. Mbele wao wanamaanisha ya kabla yake, ndio wao wanamaanisha mbele. So baada ya kufanya sanaa ya muziki watu wamekupokea sana. Naona muziki unalipa sana kwa sababu nikiangalia hapa shingoni bro umejaa madini. Kwanza kabisa kuna CEO. CEO inamaanisha nini?
CEO.
Yeah.
Mimi si unajua mimi na record label, so kitu kama hicho.
Ndio.
So I'm the CEO.
Oh, CEO, record label.
Yeah.
Na una wasanii wangapi kwenye lebo yako mpaka sasa?
Na record label yangu. Na msanii mmoja.
Msanii mmoja anaitwa nani?
Siwezi nikasema sasa hivi bado hajatambulishwa.
Bado hajatambulishwa bado. Okay, tunataka tufahamu hapa shingoni tu peke yake, maana unang'aa bro, umejaa dhahabu. Hebu tuambie hapa shingoni peke yake umegharimu kiasi gani?
Kawaida tu ndugu yangu, kawaida.
Kama kiasi gani? Mnongoneze wengine watasikia. Niambie tu mimi, sitawaambia wengine.
Hapana, siwezi nikasema, kawaida tu.
Kama kiasi gani? Amna, yani amna kama ngapi?
Mambo ya kawaida tu haya.
Kwa dola 15,000 hivi.
So Hapana.
Ngapi hivi?
Siwezi nikajua kote ndugu yangu, si unajua tena.
Wewe ongea ukweli, mimi napenda msanii ambaye yuko real. Cheni umenunua kiasi gani?
Acha niwe mkweli kwa watu.
Yeah.
Imegharimu dola 300 zote mbili.
Dola 300 zote mbili?
Yeah.
Bro, mbona ngai? Mimi nahisi huyu anauza cheni wa kike wa kiume. Eh?
Ni wa kiume.
Atakuwa na dadake anataka umuoe.
Hizi ni nani nime zinani mwenyewe, so kitu kama hicho.
Umezidesign mwenyewe?
Yeah.
Bro, wewe hatari sana. Kama unavyoona mwana ameloa madini hapo shingoni kwake, kinoma noma, mwana anavutia na amependeza kinoma noma. Nazidi kukujuza yale yote ambayo yanaendelea katika tamasha hili la Dafesta. Na katika tamasha hili wewe umeshiriki kama mshiriki au ni moja kati ya watu ambao wanaondoka na tuzo siku ya leo? Au hujafahamu bado?
Sijafahamu lakini Mungu yupo.
Haijafahamika bado. So baki na mimi nizidi kukujuza yale yote ambayo yatatokea katika siku ya leo katika mji wa Iowa, mji unaitwa Altona, na nitakuonyesha jinsi gani watu wamevibe na wamefurahia kushuhudia performance hii ya mwana hapa anaitwa Almo au Starboy. Ukitaka kumpata mfuatilie kwenye social media, anaitwa Starboy. Lakini pia mwana ana lebo yake. Ukitaka kusajiliwa katika lebo yake unaweza kumDM Instagram akakupa maelezo. Bwana, mimi naitwa Junior Talent TZ kutoka TV zako pendwa SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani.
Asante sana bro.
Pamoja sana, shukrani.
Haya poa.
Appreciate it. So make sure una DM kwenye Instagram ili nijue account yako.
Vipaji TV, kutoka kitani mpaka jukwani.